Mimi nikiri kabisa barabara ni mbovu, kwa sababu na mimi nimeipita, nimeiona. Lakini bahati nzuri kwenye utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumekubaliana kukarabati barabara zote za ndani na barabara kuu. Tunapozungumza barabara za ndani, maana yake ni barabara hizi ambazo tunaishi sisi na tunapita sisi wenyewe. Kwa mimi niwaombe kabisa, twendeni tukapige kura ili kura zetu sasa tukapaze sauti, ili sauti yetu iwe kubwa, kwa sababu mimi ninavyoamini na nyinyi naamini mnaamini hivyo, maendeleo yanapelekwa kwenye sehemu ambayo kuna watu. Kwa na mimi nawaomba, twendeni tukaonyeshe kama sisi tuko wengi, twendeni tukapige kura pale ambapo tumejiandikisha. Naamini tumejiandikisha kwenye shule ya Mizengo Pinda. Kwa hiyo kwenye kituo kile cha Mizengo Pinda twendeni tukajaze kura zetu nyingi, ili kesho nitakaposema naomba kwenda tukakarabati barabara ya kule Golani, ni kule Golani wanaishi watu, na watu kwa sensa ya karibuni itakayochukuliwa ni sensa ya siku ya uchaguzi. Lakini pale wamejiandikisha watu 900, wakaenda wakapiga kura watu 200. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mtakuwa mnajinyima. Mimi nikienda nikisema nitakuwa ninasema, lakini eneo hilo nitaambiwa lina watu wachache, ili hali sio kweli. Watu wako bize, watu wameamua kuacha kwenda kupiga kura. Kwa hiyo twendeni tukapige kura, tupaze sauti zetu. Na kwa bahati mbaya kituo chenyewe nacho kimekaa kimtego mtego, kimkakati. Unapokwenda kusema Golani, watakwambia pale kuna kituo Mizengo Pinda, watu waliopiga kura pale watu waliojiandikisha 900 sijui na something, 959, waliopiga kura 200. Kwa hiyo unatuambia tuende tukatengeneze barabara ambayo wanapita watu 200. Maendeleo ndugu zangu yanapelekwa kwa watu, tusije tukadanganyana na watu. Lazima kwa sensa ambayo itachukuliwa karibuni ni sensa ya uchaguzi, huku watu wamejiandikisha 959. Twendeni tukapige kura watu wote 959, tukikosa basi walau watu 900 wamepiga kura, ili kura zile sasa ndo zikawe sauti zetu sisi tuliopo hapa. Twendeni tukawaambia watu ambao hawapo kwamba kura yako ndiyo maendeleo yako.